Yes, mambo vipi? Mambo ni aje? Kama kawaida niko zangu hapa Mvuva Burudani kukupatia taarifa ambazo zimetokea nje ya mipaka ya Tanzania na ndani ya mipaka ya Tanzania. Na sasa hivi tupo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania kwa sababu kuna story ambayo inamuhusu msanii kutoka hapa hapa Tanzania anaitwa IBRAH. Siku mbili tatu tumeona hapa ametoka Konde Gang chini ya mwamba kabisa anaitwa Harmonize. Bana, IBRAH sasa hivi yupo zake pale nchini BURUNDI na taarifa ambazo amezitoa Juma Lokole. Huyu hapa bana ni mmoja kati ya mtangazaji wa kituo cha radio hapa Tanzania kinaitwa Wasafi FM katika kipindi cha Mashamsham. Lakini huyu hapa bana tunafahamu kazi yake nyingine ni Mbea, lakini pia ni mtangazaji wa DSTV pale kipindi kinaitwa ICU na Kamanda Mzee Mkavu. So wako pale kuhakikisha mambo yote ya umbea Tanzania wanakupatia vizuri. Sasa nimepita leo kwenye posti yake pale Instagram nikakutana na taarifa ambayo yeye binafsi anasema hiyo taarifa na yeye kapewa kutoka DM yake ya Instagram. E bana, taarifa hiyo ndo kama hivyo ambavyo unatazama hizo picha hapo kwenye video yako mtazamaji, ni kuhusu huyu mwanetu IBRAH. Inasemekana IBRAH yupo zake pale BURUNDI na ameshakwisha funga ndoa na mtoto fulani hivi mzuri kabisa wa Kirundi kama ambavyo unatazama hapo. So swali ambalo linabaki kwa wengi ambao wamefuatilia taarifa hii ni kuhusiana na IBRAH kutokumuona msanii yoyote, kutokumuona mtu yoyote ambaye anatoka Tanzania kwenda kule, na wengine wanasema bana kama kuna namna fulani hivi IBRAH hajatendea haki, kwa sababu tulioshuhudia bana ndoa ya kina Jux, wametoka watu mobu sana huku, yani timu nzima ya Jux bana, African Boy wote wameingia pale Lagos Nigeria. Lakini pia tulishuhudia kina Diamond, wasanii wengi zaidi kutoka na watu maarufu pia kutoka Tanzania walihudhuria pale Lagos Nigeria kwenye ndoa ya Jux pamoja na Priscilla. Lakini kwa upande wa IBRAH bana hatujashuhudia kabisa nini ambacho kimeendelea kwa watu wa Tanzania. Tumemuona pia ana gang yake sasa hivi inaitwa Oya Gang, lakini hatujashuhudia hata memba mmoja hapo kina Mr. T-Touch na nini wadondoke pale, watu maarufu pia kutoka Tanzania waende wakamsupport kwenye harusi ya IBRAH. Sijui ni shida ni nini, lakini Juma Lokole anasema bana anatupa exclusive ya usiku huu wa bwana harusi alioenda kuoa bila wenzake kabisa. So bi harusi yuko pale ametulia na amepoa kabisa. Of course ni bonge moja la harusi limeweza kufanyika na Warundi wameweza kumpokea na familia pia ya mke wake na IBRAH wameweza kumpokea vizuri. So harusi imekamilika vizuri kabisa. Unahisi IBRAH yupo sahihi kutokushirikisha Watanzania wowote kwenda kushiriki harusi yake? Niachie komenti yako hapo chini kwenye comment section.